Habari gani mwanafamilia wa 2gether 9, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu baada ya Diamond kuwa amefika huko Marekani na Team Zari bwana hapa ameweza kumposti, alafu huyu Zari Nation akaandika caption yake ya kinafiki kwamba mapokezi makubwa ya msanii nambari 1 baada ya kufika huko Marekani Atlanta.
Okay. Marekani. Ukiangalia watu wanaopokea ni wawili tu.
Sasa watu wakasema eti hivi mtu mmoja hapa anajiita nani huyu? Anajiita Arorini anasema kwamba mapokezi makubwa hayo ninayoyaona au ni simu yangu mbovu? Kwamba hayo ndio mapokezi makubwa ninayoyaona au simu yangu mbovu?
Ni mapokezi makubwa. Itakuwa kuna tatizo.
Huyu hapa anasema kwamba anaitwa Ngasofi anasema kwamba hivi tunavyosema kwa wasanii wetu hakuna kitu, kwamba hivi tunavyosema kwa wasanii wetu hakuna kitu kwa, kwamba hakuna kitu kwa wanachothubutu huko nchi za wenzetu, sisi vyetu ambavyo ni vitu viko wapi? Anasema kwamba na kwa nini tusione ukubwa au jitihada zao kulingana na nchi walizotoka, for example East Africa, na kuwapa moyo.
Kaandika vitu ambavyo kuvielewa ni kazi.
Anasema hivi tunavyosema kwa wasanii wetu hakuna vitu kwa hakuna kitu kwa wanachothubutu huko nchi za wenzetu.
Yaani maanake analalamika kuwasemea vibaya wasanii wetu ambao wanatokea kwa East Africa, alafu wakati wanaonyesha uthubutu wao kwenda kwenye nchi zingine za watu ambao wameendelea kimuziki, tunashindwa kwa
Hivi tunavyosema kwa wasanii wetu hakuna kitu kwa wanachothubutu huko nchi za wenzetu. Anasema sisi vyetu ambavyo ni vitu viko wapi?
hatari sana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema thank you. Yaani sisi wa Tanzania miroho mibaya sana, chuki za kijinga, hatupendani hata kidogo. Sijui tuna nini jamani. Hapa asilimia 99.9 hata hapo Kenya hawajawahi kukanyaga, lakini wanamchukia mtu for no reason. Anasema hivi wakiulizwa Diamond kawafanyia nini mpaka chuki hizi zote hawawezi hata kutuambia. Ifike mahali tuache utoto wa kijinga. Yaani mtu unafurahia kabisa mwenzenu hata kwamba yani mtu unafurahia kabisa. Anasema mwenzenu hata msipomsapoti hela zishaingia tayari, okay? Anasema jiulize wewe na mimi, umeingiza kiasi gani kwa akaunti yako? Acheni chuki na roho mbaya, hakuna chochote mnachokijenga.
Unazidi kubomoa.
Huyu manake amemwelewa huyu sasa.
Amemwelewa kwamba tunakuwa tunaonyesha chuki kwa wasanii wetu ambao wanatoka East Africa badala ya kuwa support na yani kwa sababu wanajitahidi kuthubutu kwenda nchi za watu ambazo zimeendelea. Kwa mfano hata Babu Tale pia aliweza kuliongelea hilo swala kuhusiana na Harmonize, wanaombeza Harmonize. Anasema kwamba mtu anatoka kwenye Swahili Nation aenda kuimba huko nchi za watu ambao wanaongea Kiingereza, alafu unaweza kumlinganisha Harmonize na Wizkid, Harmonize na wale wanaongea Kiingereza moja kwa moja. Kwa hata nyimbo zao wale wasikilizaji zinawafikia moja kwa moja. Ni tofauti na sisi Kiswahili. Kiswahili chetu hiki kuja tena mtu aanze kukalili aelewe, hata aelewe anachokimba ni nini. Ila tu anakuwa anasikiza labda tu melody ni vitu kama vile. Kwa hiyo ni lazima tuwapongeze hawa watu ambao wanapambana kufikisha muziki wetu wa Kiafrika, wa East Africa kwenda kule kimataifa zaidi.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kuna kitu, angalia show za Wizkid ndo utaelewa tofauti yao. Utaelewa tofauti kati ya oili pamoja na maji.
Sasa yani hawa ndio tunaweza kuongelea. Yani hawa tofauti kabisa, Nigeria na sisi ni tofauti. Kwa hiyo hawa watu wenyewe wa Nigeria washaga step kitambo sana, alafu wenyewe lugha yao inawafikia wasikilizaji, audience inawafikia dunia nzima ambao wanaongea Kiingereza moja kwa moja, tofauti na sisi Kiswahili chetu.
Huyu anasema kwamba sometimes let appreciate our own. Anasema end of the day Wizkid hawezi isaidia jamii ya Tanzania, akaacha jamii yake ya Kinigeria. Tuwape moyo kwani wanapambana sana. Anasema kwani kuna wasanii wangapi tunao hapa hapa Bongo, mbona hawajawahi hata kuthubutu? Harmonize na Diamond, hawa ni watu wetu, wanafanya kazi kwa bidii, tuwasapotini jamani.
Point. Point. Kitu cha msingi sana hicho.
Chekeshaji mmoja anasema mwangalie mwenzako alafu sema
Point. Kwa hiyo au jamaa wanaongea point kwa sababu lazima tujivunie. Hata wakina Wizkid huenda kipindi cha mwanzo kipindi anaanza muziki Hawakuwa na soko, yani hawakuwa na mapokezi makubwa kama walionao sasa hivi huko nchini Marekani, kwa nchi za watu. Kwa hiyo sisi hapo tunapo support wa kwetu tunaweza kuwananga tu, wanaonekana hawajui muziki. Of course tunakosea sana. Tu appreciate, tuwape pongezi, wameweza kusubutu kwenda kufanya tour Marekani, sio kitu rahisi eh. Ni kitu kikubwa sana. Kwa heshima lazima iwepo.
Huyu sasa kwamba swala ni kwamba ana madharau sana, anatakiwa heshimu watu kwanza ndo asapotiwe. Huyu hapa anasema kwamba mimi siwezi kusema anadharau kwa sababu sijawahi kuonana naye.
Mondi.
Namuonaga tu kwenye ma TV pamoja na kusikiliza nyimbo zake. Anasema mimi siwezi kumjaji kwa sababu simfahamu. Mimi mwenyewe naweza kuwa na mapungufu yangu pia. Mungu tu ndo anaweza kajaji. Inawezekana na mapungufu yake, lakini usisema na madharau.
Sawa sawa. Kwamba mimi siwezi kumjaji mtu kwa sababu sijawahi kukaa naye, sijawahi kuongea naye. Unajua of course mtu kimjaji mtu ambaye hujawahi kukaa naye kabisa kusema jamaa anajisikia huyu si ni nini, inakuwa sio ushikaji. Ila kama umekaa naye ukakaa, jamani nishawahi kukaa naye mimi aga na dharau sana, anajisikia sana. Hapo unaweza kusema.
Kwa sababu kwamba kama naona hao jamani, hapa maandika kidogo mambo mazito. Kwa sababu kwamba Mungu yupo pamoja na wewe mdogo wangu, piga kazi. Kwa sababu kwamba tutaona kesho na tutaposti tukikompare na show ya Wizkid, tuko hapa hapa.
Kwa hiyo nataka kushindanisha Wizkid. Wizkid ambaye alikuwa anapiga show yake akiwa na Justin Bieber wapi na wapi? Sasa kweli jamani, mnatoka vile mnamuonea.
Kwenye tiketi yake wanasema Justin Bieber atakuwepo. Si ndio kwenye tiketi na ndio hivyo.
Alafu inakuwaga hivyo na Justin Bieber kama au anaweza kwamba na surprise kubwa sana. Ila surprise unakuta za chini chini zishatembea kwamba na Justin Bieber atakuwepo. Sasa sikia kuna ngoma amefanya remix ya Essence. Kwa hiyo naye atakuwepo. Kwa hiyo nataka kulinganisha Wizkid na jinsi alivyokuwa amejaza watu, Burna Boy sasa alikuwa amejaza arena ile, unaweza kusema na Diamond imekuwaje? Sometime afu
Kila mmoja anakula kwa urefu wa kamba yake.
Ya, kwa hiyo msinanili, yeye anapiga kwenye theater, yule anapiga kwenye arena, Mondi anapiga kwenye theater tu, kwa vitu kama vile sio kubwa kivile kama mnataka kulinganisha na huyu msanii nani Wizkid. Kwa hiyo msimchukulie, msitake kulinganisha, kila mtu kwa uwezo wake. Diamond atafika kule mnakotaka kufika kwa sababu ni mwamba ambaye anajituma, atafikia mbali sana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mbona sioni au simu yangu mbovu, mapokezi gani hayo? Kwa sababu kwamba Papa T nani ashafika zake, yuko anasubiria kufanya show. Tunamtakia heri bwana. Sasa kwamba anasema chuki ipo wapi? Hebu nieleweshe tafadhali. Sasa kwamba kuna watu wanajua kukurupuka da. Okay, huyu hapa anasema kwamba amemwambia Zaination acha chuki. Huyu akaja akasema chuki iko wapi?
Nimekosea wapi?
Bwana subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.